Vinanizuia nisiweze kuingia kwenye huo mlango. So Mungu ako na mipango mizuri na wewe, Mungu ako na mipango mizuri na sisi. Vile anasema anakuwazia mawazo mema, anataka ufike penye wewe unatamani, anataka maono yako yakamilike, lakini na ibilisi yuko mbioni kukuzuia wewe usifike pale. Vile nimesema mambo ni mengi. Kuna wengine wanazuiliwa na kazi. Mahali penye anafanya kazi hawezi pewa muda wa kumtafuta Mungu. Yaani akiongea kuhusu Mungu wanamuona kama pepo, hawampi fursa yoyote ya kupata nafasi hata kuomba ama asome neno la Mungu, bado hicho ni kizuizi. Naongea na mtu?
Amen.
Kuna mwingine anatamani kufanya mambo makubwa kwenye ufalme wa Mungu, anatamani hata asapoti mikutano, asaidie vitu fulani kanisani, lakini ibilisi hampi fursa ya kupata fedha. Mtu ananipata?
Amen.
Ndani ya moyo wake hata analia machozi, Mungu nisaidie, nifungulie milango, nipate pesa, nisapoti kazi yako. Na ibilisi anafunga hiyo milango. Kila opportunity ikikuja ya yeye kupata fedha, huo mlango unafungwa, kwa sababu ibilisi anajua mtu huyu akipata fedha atasapoti kazi ya nani? Ya Mungu iende mbele.
Ya Mungu.
Wengine wanazuiliwa na waume zao, wengine wanazuiliwa na wake zao. Yaani confusion inakuja mbele yako siku baada ya siku. Wengine wanazuiliwa na marafiki zao. Rafiki pia anaweza sababisha ukakosa kuingia kwenye mlango ambao umefunguliwa. Naongea na mtu?
Amen.
Tuendelee, inasema nini?
Lakini Timotheo akija, angalieni akae kwenu pasipo hofu, maana anaifanya kazi ya Bwana vile vile kama mimi mwenyewe.
Rudia tena.
Lakini Timotheo akija, angalieni akae kwenu pasipo hofu, maana anaifanya kazi ya Bwana vile vile kama mimi mwenyewe.
Amen. Nani huyu anaongea?
Paulo.
Anasema lakini Timotheo akija, mumruhusu akae kwenu, kwa sababu anafanya kazi vile vile.